Commit this session before the Lord as we start this wonderful session that we are committing and commissioning our graduates before the Lord. Everlasting Father, in the name of Jesus, this morning we are humbled in your presence. We thank you for your grace that has carried us this far, Jehovah Father. Indeed, we acknowledge your goodness and your mercies that has seen us through, O God. In all the sessions that we have been having we have been taking in our classes, O God. And today, my Father, we are here to celebrate your faithfulness. We are here to celebrate your great work that you have done to us, O God. And so, Jehovah Father, we commit this session onto your able hands, O God. We pray that your presence will be together with us, O Jehovah Father. As we are commissioning our graduates, O Lord, we commit them onto your able hands, O Jehovah Father. And we declare that your will will continue, Father, to be done in their lives. In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen. Let us celebrate the Lord for giving us such a wonderful opportunity. And so, before we sit down, I want to usher in the man of God, Pastor Hudson, to continue from there. Karibu sana. Wacheni tumshangilie kwa makofi.
Amen. Shall we have our seats? So this morning we are so grateful for this a day that the Lord has prepared for all of us, and more so for the graduates who have been here. In this Mizpah Mountain, we have two schools. We have the School of Intercessory Deliverance and Prayer, and we have the School of Ministry, which takes place during the months of April and August. And we are so grateful that you have been going on for quite a number of years, and especially the School of Intercessory Prayer and Deliverance. It is more than 20 years now, more than 20 years. Kwa hivyo imekuwa ya muda mrefu na kuna watu wengi wamepitia na maisha yao imebadilika. We have four modules. Module 1 inazungumzia kuhusu kuvunjiwa vifungo ama bondages, laana, misingi mibaya. That's what we teach in module 1. Module 2 inazungumzia kuhusu madhabahu and especially jinsi ya kuinulia Mungu madhabahu mazuri na kuangusha madhabahu mabaya ambayo imekuwa effect ya dunia kote kote. Alafu module 3 inazungumzia kuhusu spiritual warfare, vita vya kiroho. It is very important for Christians to know they need to understand they are in battle. Kwa hivyo wanafunzwa ama tunawafunza vita vya kiroho. Alafu wakiingia module 4 ili waweze kuweza kukamilisha masomo yao, wanajifunza ama wanafunzwa jinsi ya kuishi maisha ya ushindi, living a new creation life, jinsi ya kufanyisha kazi yale ambayo yote wameweza kufunzwa hapa. Na imekuwa ni muda mzuri sana. All those who have passed through this school, they have a testimony. One way or the other, their lives are never the same again. Wakitoka, Mungu anawabariki. Kuna wale wanaingia katika huduma full time. Kuna wale wanaingia katika sehemu ambazo wameitiwa, iwe kama ni ukulima, iwe kama ni biashara, iwe kama ni name it. Wanaingia kwa kishindo kwa sababu yale yaliyokuwa yakiwavuta has been destroyed. So we thank God and we are so grateful for these graduates. They have been here and this is their time now to be ushered to move out into the field to go and practice what the Lord has taught them on this mountain. And we are so grateful because we invite all caliber of Christians. So long as you are saved na unaamini Yesu na ungependa kutimiza makusudi ya Mungu katika dunia hii kabla hujaondoka, you qualify to come. Iwe unajua kusoma ama hujui kusoma, wewe njoo ufunzwe na Mwenyezi Mungu ili ukawa na wakati mwema. Katika hii shule, in this school, we have lecturers and I'm going to introduce them. I'll be mentioning them. They stand, they wave, and I believe God is going to bless you. So we have Bishop Elizabeth, who deals with Module 3 and the School of Ministry. Amen. God bless you so much. We have Pastor Philip, ambaye anadeal na Module 3 and 4. God bless you so much. Pia tuna Pastor Peter anaye deal na Module 3 and 4.
We thank God for that. Na pia tuna Pastor Cynthia anaye deal na School of Ministry. God bless you so much. We are so grateful. Hao ndio walimu ambao tumehusika nao na imekuwa ni vyema na imeendelea vizuri. So at this particular juncture, I want to invite the graduates so that they can present. They have a presentation. They can present and we go on. So shall we welcome them with a clap? Karibuni. Welcome.
Praise God. Praise God, everyone. My name is Esther Chege. This is the School of Intercessory and Deliverance, the class of April 2025, and we have a presentation for you. So welcome. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. New creation declarations. I know who I am in Jesus Christ. I am what he says I am. I can do what he says I can do. I can have what he says I can have. I have been justified, completely forgiven, and made righteous. I am free forever from condemnation. I have been made complete in Christ. Thank you.
Amen. Tuwapigie makofi. God bless you. You can have your seats. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hilo darasa. Sio rahisi kurudi darasa na kusoma. Inagharimu neema ya Mungu. Na wamekuwa ni wazuri sana na wamejikakamua wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na ndio sababu imefika wakati wao wa kuweza kuhitimu. So we thank God for their lives, and I believe their lives have been transformed. They have a testimony to give. Labda baada ya graduation ukiwakuta huko nje, unaweza zungumza na hawa wakueleze yale ambao wamepitia mazuri na vile Mungu ameweza kuwabadilisha. And therefore at this juncture nataka tuweze kusimama, tuweze kujitayarisha ili tukaweza kukaribisha apostle wa kazi hii ili aweze kuja. Let us all stand. We are going to sing a chorus ili Mungu aweze kutenda mema. These are very wonderful moment. Na hata wewe uliyekuja hapa, huu ni wakati wako wa kuhudumiwa. As much as they are going to be commissioned, hata na wewe jitayarishe ya kwamba upokee your share. You may come here, you are sick, the Lord is going to heal you. Amen. Kumtegemea.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Oh Yesu, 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 nimekuona, nimekuona thabiti. Oh Yesu, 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 thamani, ahadi zako kweli, ahadi zako kweli, nafurahi, nafurahi kwa sababu nimekutegemea, Yesu mpendwa, mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu, uwe nami dawamu. Oh Yesu, Yesu,
Asubuhi ya leo nakushukuru kwa sababu ya majira haya ambayo tunasherehekea Yesu aliyefufuka ambaye amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nashukuru kwa sababu ya majira ya leo tunaposherehekea Mungu mtakatifu, hawa ambao wamekaa chini ya walimu, hawa wamekaa katika miguu ya walimu na kupokea neema ya transfer ya kiroho katika maisha yao. Ninakushukuru Bwana mtakatifu kwa yeyote yule ambaye ameingia katika sanctuary hii siku ya leo. Wale wanaungana nasi katika television na katika mitandao, tunawabariki ya kwamba ibada hii itakuwa ya baraka kwao. In Jesus name. Amen. Tukae chini. Bwana awabariki sana. Thank you very much, worshipers. May the Lord bless you. Hallelujah. Nataka kusema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupea. Na pia nataka kusema asante kwa wale ambao wana graduate leo katika shule ya uombezi. Na nataka kusema asante kwa wale wamekuja katika festival hii ya The Risen Christ, na wahubiri wote walio hapa na wale wengine ambao ni ministers wa worship ambao wako hapa weekend kutoka jana mpaka Jumapili, watakuwa hapa usiku na mchana. Asubuhi ya leo tuko katika ceremony hii ambayo ni muhimu sana sana ya kuwabariki wale wamekaa chini ya walimu na kufunzwa. Nataka kuongea kuhusu spiritual benefit ya masomo. Spiritual benefit ya masomo. Na kwa hivyo naongea Kiingereza na Kiswahili yote pamoja. Na tunaona ya kwamba mafunzo ni msingi wa doctrine yetu ya Kikristo. Mafunzo ni msingi hata wa doctrine yetu ya kimitume ama kanisa la kimitume. Na Timothy akaambiwa na Paulo katika Timotheo wa pili 2:15, akaambiwa ya kwamba study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hiyo ni kusema ya kwamba akaambiwa ya kwamba aweze kukaa chini ya masomo ili aweze kujiprove mbele ya Mungu, kwa sababu masomo ya Biblia inatupa kuelewa maadili yetu ya Kikristo, inatupa kuelewa na kujuana na Mungu, na inatupa ufahamu wa kufahamu Mungu wetu zaidi ya vile ambavyo kikawaida unaweza kuwa umemjua. Na tunaona pia katika Matendo ya Mitume 2 ya kwamba kanisa la mitume, Matendo ya Mitume 2 na mstari wake wa 43, 43, 42 ladha inasema, 42 inasema wakao wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Mitume waliookoka, Biblia inasema ya kwamba walidumu katika mafundisho. Na Biblia pia inasema ya kwamba watu wakiokoka wakae chini wafunzwe, kwa sababu kupitia mafunzo ndio kuna neema ya transfer ya hekima ya Mungu, na ndio kuna transfer ya knowledge ya Mungu katika mafunzo. Na kwa hivyo sisi hapa Mizpah tunachukulia muhimu sana mafunzo, especially kwa waombezi. Kama vile Pastor Hudson amesema, shule hii ya uombezi ilianza zaidi ya miaka 20 iliyokwisha, na Mungu alitupea jukumu kuwa tunaleta waombezi na kuwafunza njia ambazo Mungu ameziweka kama njia yao ya kufunguliwa na njia yao ya kufaulu. Kama vile nimesema, nataka kuongeza kwamba katika mafunzo kuna nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi, kwa sababu unafunzwa neno la Mungu na neno la Mungu ndio linakupea uhuru. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba shule hii ilianza sababu tulianza kuona kwamba sisi tulikuwa waombezi, tulikuwa tunahudumu katika ministry za kiroho, lakini tukajikuta kuna mambo ambayo ni kama yanatuzuia, ni kama tuna vita tunapigana ambavyo hatujui tunapigana kwa nini, ni kama tumefungwa mahali fulani na safari ya ministry inakuwa ngumu au safari ya kiroho inakuwa ngumu. Kama vile wengi wanajua vya kwamba huduma hii yetu ni huduma ya maombezi na maombi, tukakuta kwamba huduma yetu ya maombi na maombezi on a personal level inakuwa mzito. Katika ulimwengu wa kiroho tunafaulu, lakini katika maisha ya kiasili kuna ungumu ambao unatuzuia. Mungu akaanza kutupea ufunuo vile ambavyo shetani umanipulate maisha yetu kutoka tulipozaliwa hata mbele hatujazaliwa, na Mungu akaanza kutuonyesha mambo ambayo shetani hutumia katika maisha yetu. Wale wamekuja shule yetu wanajua module ya kwanza tunafunza deliverance. Tukaanza kupata ufunuo wa deliverance, na tukaanza kupata ufunuo kwamba deliverance inatokana na neno la Mungu. Utakapojua ukweli, ukweli utakuweka huru. Kwa hivyo Mungu akaanza kutufunza katika neno, na mambo hayo ndiyo yamekuwa sasa ni misingi ya shule yetu ya uombezi. We seek ya kwamba kila muombezi na kila mhuduma wa kiroho aweze kuelewa jinsi ya kujitenganisha na dunia ambayo imemzunguka, na aweze kujua shetani uoperate na njia gani, na aweze kudeal na yeye. Sababu usipo deal na yeye utajikuta kwamba katika mwito wa kiroho unafaulu, lakini wewe maisha ya kibinafsi unakwama, ama kunakuwa na mambo mazito. Watu wengi katika historia ya Wakristo walioitwa na Mungu na kuitwa katika mwito huu wa ministry, utakuta kwa njia moja ama nyingine kuna madosari hapa na hapa, na kuna mapigo wanapigwa nayo na ule mwovu shetani hapa na pale, na hawajui wajifungue namna gani, mpaka watu wanakuwa confused, wanashindwa kwa nini hapa ninamtumikia Mungu na hapa nina mambo haya, nina weakness hii, nina udhaifu huu, lakini hawajui kudeal na hayo mapengo ya weakness, ya udhaifu. Kwa hivyo shule hii ina seek kusaidia waombezi kuweza kujua their point of weakness, ya udhaifu katika mwili na jinsi ya kudeal nayo. Bwana asifiwe sana. Na katika Biblia kama vile nilisoma katika Timotheo wa pili, tunaona ya kwamba Paul anaambia Timotheo aingie katika mafunzo ili awe approved na Mungu. Hii njia ya mafunzo, okay, ndiyo ambayo husaidia mtu kupata approval kutoka kwa Mungu, sababu atakapojua ukweli anaanza kutembelea huo ukweli, naye Mungu anamuapprove. Ndio Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na umekubaliwa na Mungu. Na maybe Kiingereza na tafsiri Kiingereza sema study to show thyself approved unto God, a workman that needed not be ashamed. Unapoelewa njia hizi za uhuru huu wa kiroho, basi hawezi kuwa ashamed. Bwana asifiwe sana. Katika Isaya 30 na mstari wa 20, Isaya 30 na mstari wa 20, nina ya Kiingereza hapa, kama ningesaidiwa ya Kiswahili ningefurahi sana. Nisome Kiingereza. And though the Lord gives you the bread of adversity and the water of affliction, yet shall not thy teachers be removed into a corner anymore, but thine eyes shall see thy teachers. Hapa ni kusema haijalishi unapitia majaribu ya aina gani, unapitia shida ya aina gani, kuna kitu kimoja ambacho Mungu hawezi ondoa katika maisha yako, nayo ni neema ya mwalimu ama mkufunzi. Hiyo ndio ambayo imebeba neno la Mungu ambalo ni nguvu za Mungu ziletayo ukombozi.
Katika mafunzo ndipo tunapata ufunuo wa Mungu. Katika mafunzo ndio tunapata kuelewa moyo wa Mungu katika neno lake. Na kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba hata kama mambo mengine yote yataondolewa, lakini hataondoa walimu katika maisha yako. Nataka kuendelea kidogo mstari wa 21 hapo Isaya 20, Isaya 30 mstari wa 21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. That means ni katika mafunzo, wa ndugu na wadada, tunapata hekima za kiroho za kuweza kujua katika safari hii ya kiroho tutapitia njia gani. Unaweza okoka, usipopata mafunzo bado utaenda kombo, bado utaanguka, bado utarudi nyuma, sababu haujui njia. Ni katika mafunzo Mungu umulikia miguu yetu. Kwa neno la Mungu anatumulikia miguu yetu, inapata kujua. Ndiposa wandugu na wadada, unaweza kuwa una mwito na una kipawa, lakini ukimiss neema hii ya mafunzo, neema hii ya mwalimu, wandugu na wadada, utapotea, sababu hautajua uende wapi, utapitia katika giza. Na ndiposa Mungu anasema hatatoa walimu. No, kwa sababu wakati unapitia katika shida na taabu, neno la mwalimu ndio litakuwa taa ya miguu yako. Nisisitize hivi, unaweza kuwa umeitwa, una mwito, wewe ni mhubiri, wewe ni mwombezi, wewe ni mnabii, lakini ili maisha yako hapa duniani yapitie katika nuru ya Mungu, lazima ukae chini ya walimu, sababu hilo neno ndilo litakusaidia kusafiri katika dunia hii. Na ndiposa unaona wandugu na wadada ya kwamba tuko na shida sana katika ulimwengu. Historia imejaa watu wengi wa Mungu ambao wana manifest vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini maisha yao yana madosari na yana kasoro. Tuelewana, sio? Na hiyo huleta utatanizi mkubwa sana. Hawa watu ukiwafuata utakuta kile walikosa ni mzazi wa kuwafunza, ni mwalimu wa kuwafunza. Hawakuingia katika doctrine ambayo itawasaidia kuwamulikia barabara ya hapa duniani, si ya huko ulimwengu wa kiroho, hapa duniani wawe na hekima ya kujua nitapitia upande gani. Biblia imesema ya kwamba pale katika Isaya ya kwamba utakapofika katika njia hautauliza kushoto ama kulia, utajua barabara ile ambayo unatakiwa kupitia. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sababu ya wale watu wamekaa chini ya walimu hapa Mizpah kama waombezi, kwa sababu ukiwa mwombezi ujue ya kwamba una deal na mambo ya kiroho, lakini bado wewe ni mwanadamu. Utakuta ya kwamba ukiwa disconnected na mambo ya wanadamu na unazingatia mambo ya kiroho, utakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Tumekutana na watu wengi katika dunia hii ambao wanaonekana ndio wanasema ni watu wa kiroho, lakini ile mambo wanafanya, vile wanazungumza na mienendo ya maisha yao ina kasoro. Ukiwafuata hawakupata mwalimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii itakufungulia njia hapa duniani, utajua jinsi ya kuenenda. Nataka kwenda hapo tu Isaiah 30 mstari wa 22 inasema, ye shall defile also the covering of thy graven images of silver and the ornament of thy molten images of gold. Thou shalt cast them away as a menstruous cloth. Thou shalt say unto it, get thee thence. What hii point naileta, ama nisome kwa Kiswahili. Nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizonyenyushwa, utazitupilia mbali kama vile kilicho najisi, utasema haya, toka hapa. The point is, mjue tulitoka pale juu, mstari wa 20, 21, ndipo tulitoka ya kwamba Mungu hataondolea walimu. Anasema basi ukiwa na walimu, hapo ndipo utapata uwezo wa Kuwa na nguvu za kiroho za kupigana na mapepo ya madhabahu. Na hapo ndipo utaweza kujua madhabahu yale yanapingana na wewe. Hapo ndipo utajua kudeal nayo. Hii verse 22 ndio inatuonyesha hivyo. Inatuonyesha kwamba kama nitaruhusiwa kutumia Kiingereza, inasema, shall defile also the covering of thy graven image of silver and the ornament of thy molten images of gold. Thou shalt cast them away as a menstrual cloth. You know what that means? Ya kwamba hapo ndipo utaanza kuona hii mambo ambayo ya madhabahu ya shetani ambayo yanaonekana kama ni mazuri, kumbe ni kitu kichafu. Kwa sababu neno la mkufunzi, neno la mwalimu wako linakumulikia spirit yako, inaanza kuona ulimwengu wa kiroho. Ndiposa Biblia inasema sitawaondolea walimu, because hapo ndipo pana ushindi wenu wa kushindana na madhabahu. Tunajua ya kwamba, wandugu na wadada, shida ya kanisa la Kikristo ni upingamizi ambao kanisa linapata kutokana na madhabahu ya kishetani. Kutoka siku za Elijah, unakumbuka ya kwamba shida ya Waisraeli imekuwa ni vita katikati yao na madhabahu ya shetani. Na unaona Waisraeli kila mara wanarudi. Ezekieli inasema shida ya Waisraeli ni sababu kitovu chao hakikukatwa kule walitoka, kule ambako walikuwa wanaabudu sanamu. Kwa hivyo hapa katika kitabu cha Isaiah ni ya kwamba ukishafunguliwa macho utaweza ona hiyo idolatry ambayo unaona kama ndio msaada wako, utaiona kama ni a menstrual cloth, ni kama kitu kichafu, ni kama kitu hata huwezi kukikaribia, hauwezi kutaka kuwa associated nayo. Unapomulikiwa na neno la mkufunzi, unaanza kuelewa uchafu wa shetani, unaanza kuelewa uchafu wa shetani. Na hapo ndipo utakuta kwamba kama wewe ni mtumishi unaweza kuepuka njia za ule mwovu shetani na hauleti aibu katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuamini wengi waliopitia shule hii ya uombezi wanafahamu kuhusu mbinu za ule mwovu shetani kwa mambo ambayo yanapertain na madhabahu. Sababu kitu cha kwanza ambacho unafunzwa katika shule hii yetu ni kuelewa kuhusu madhabahu. Katika module 2 unafunzwa kuelewa kuhusu madhabahu ambayo hupingana nasi. Lakini unaona kabla hiyo ulikuwa unaona kama ni maisha ya kawaida, ulikuwa unaona kama ni kitu cha kawaida, lakini si kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Nataka kuleta maybe a better point, mstari wa 23 ambayo inasema hapa tu Isaiah 30 ya kwamba mambo haya yakipita, naye atatoa mvua juu ya mbegu zako. Unaona hii sasa ina affect your life ambayo imekuzunguka. Hallelujah. Maisha yako ambayo yanakuzunguka yanaanza kupata unyevu wa kiroho, yanaanza kupata baraka za kiroho. Nataka kusema sio tu mbegu za kiroho, mpaka maisha ya kawaida. Nimekutana na watu wengi, hata mimi mmoja, kabla sijaelewa mambo haya niliishi maisha ya upweke, maisha ya umaskini wa kiroho na maisha ya umaskini wa maisha ya kawaida. Nimekutana na watu ambao wanasema kutoka niende shule my economy ili improve, biashara yangu ili improve. Kuna watu ambao shamba zao hazikukuwa zikitoa mimea, lakini walipopitia hii shule na kudeal na haya mapepo na madhabahu ya shetani, shamba zao zinaanza kutoa. Kuna watu ambao biashara zao zimekuwa ni shida many years, lakini anapitia hii shule anafunguliwa. Kama kuna mmoja angesema amen. Hallelujah. Sasa anasema naye atatoa mvua juu ya mbegu zako, upate kuipanda nchi hii na mkate wa mazao ya nchi, nayo itasitawi na kuzaa tele. Katika siku hizo ng'ombe wako watakula katika malisho mapana. Bwana asifiwe sana. Nimekutana na watu mifugo yao haidumu, akinunua ng'ombe inakufa, akiweka kuku zinakufa. Nimekutana na watu ambao hii laana sasa ile inawafuata nyuma, kila biashara naanza inaanguka, aidha vitu zinaibiwa ama watu hawakuji kununua. Lakini wakati anapoelewa mafunzo haya, maisha yake yana change, maisha yake yana flourish, biashara yake ina flourish. Nataka kuwa promise wale watu wamepitia hii shule, your life will never be the same again. Nina hadithi nyingi za watu wengi, na zingine ni very confidential, siwezi kuzitoa. Sababu kitu kimoja na mhubiri mzuri na mwalimu mzuri wa deliverance, yeye ni kama kaburi. Akipewa mambo ya watu yeye anazika. Ninajua mambo mengi sana. Nimeona maisha ya familia ikiwa transformed. Nimeona watu wamewachana miaka mingi, Mungu anawaleta hapa, wanakuwa reconciled. Nimeona watu maisha yao yamekaa na umasikini na upweke mkubwa sana, wanakuja hii shule, their life ina change. Nimeona watu ambao wandugu na wadada, watu ambao maisha yao yalikuwa ni kitu hakiwezi kupendwa na mtu, naona wakipitia shule hii maisha yao yanafunguka. Inua mkono wako leo na kubariki na hii neema katika jina la Yesu. Na mvua ya kiroho inyeshe katika maisha yako, na mbegu zako zote zianze kupata mazao katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako ibarikiwe, uzao wa tumbo yako ibarikiwe, mvua ya baraka ikunyeshee katika jina la Yesu. Hallelujah. It's very clear, mstari wa 24 inasema saa ile walimu wanaoperate watakula chakula kilichokolea, kilichopetwa kwa unga na kwa upepo. See here what I want to bring to you ni ya kwamba nimekutana na watu ambao wamekuja katika hii shule na wanafanya kazi so much but they get nothing. Ni kama huyu punda ama ng'ombe, yeye ndio analima shamba, wanapanda, lakini hata kula hiyo mazao. Katika historia ya watu wengi watakuambia vile wamestruggle na maisha, wamestruggle katika kazi, na Biblia inasema ya kwamba wanajengea wengine manyumba na hao wenyewe hawajengi manyumba yao. Unaona, hiyo ni laana katika kitabu cha Deuteronomy. Wakati watu watawachana na Mungu waanze kufuata madhabahu ya shetani, wageni watanawili katikati yao, hawa wataishi kama watumwa. Tumeona hiyo katika maisha yetu. Unaona jirani hapo ambaye hana vifungo na ambaye ina milima madhabahu ya kishetani, maisha yake yananawili. Lakini unakuta kwamba wewe ni mtu wa kiroho, wewe ni mtu ndio unaongea na lugha, ndio unahubiri, lakini maisha yako ni dry. Hakuna kitu unafanyaga kinafaulu. Lazima ujue kile ulikosa ni neema ya mwalimu ya kukumulikia njia. Nyinyi mlio graduate sasa mmekaa chini ya walimu module 4 hizo, nataka kuahidi ya kwamba your life will never be the same again. Na hamtafanya kazi ya bure. Hallelujah. Hamtafanya kazi ya bure. Wengine Biblia inasema wanapanda na hawavuni, lakini Biblia inasema pale pengine inasema kwamba kile mtakachopanda mtavuna, na kile mlichovuna mtaweka kwa store. Wengine wanapanda wanavuna, sasa ile tu wameweka kwa store ni kama siku ya Gideon inakuja inachukuliwa na Wafilisti. Leo natangaza katika jina la Yesu, hakuna wezi na wakola wa Filisti watakula, wataiba maisha yako. Hautalima, wengine wakuje kukulia. Ati miaka yote unafanyiaga watu kazi, hakuna siku ile wewe utafaulu. Ati nyumba yenu hakuna mtu mmoja atasaidia yule mwingine. Nyinyi wote ni watu wa hasara. Nimekataa katika jina la Yesu. Kama uko hapa nisaidie kusema haitafanyikana tena. Haitafanyikana tena. Hatutakuwa tukifanyia watu kazi. Hawa wanakula na sisi hatukuli. Hatutakuwa punda anayebeba na hakuli. Hatutakuwa ng'ombe inayelimia watu mashamba na yeye mwenyewe hakuli. Tumekataa hiyo laana katika jina la Yesu. Tumepingana hiyo laana in the name of Jesus, ya kwamba nitajengea watu manyumba na mimi sitajenga nyumba yangu. Nimekataa, nimekataa, nimekataa katika jina la Yesu. Hallelujah. Nataka kwa mafunzo haya ninafunza leo ujue umuhimu wa masomo. Hallelujah. Tulianza pale juu ya kwamba study to show yourself approved by God. Mungu utafuta wale watu ambao wamekamilika katika masomo. Tulisoma katika Matendo ya Mitume 2:42 ya kwamba kanisa la kimitume lilikaa katika mafunzo. Usisahau katika Isaiah ya kwamba mambo yote yanaweza ondolewa, lakini Mungu ata make sure hajaondoa walimu katika maisha yako, because very important. Hallelujah. Kwa hivyo kile tumeona is blessing over the land. Hallelujah.
Na mstari wa 23 inatuonyesha, 25 inatuonyesha the change that shall be there. Praise the name of the Lord. The change that shall be there. Na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwepo mito na vijito vya maji katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara. Bwana asifiwe sana. And there shall be upon every high mountain and upon every hill rivers and streams of water in the day of the great slaughter when the towers fall. Nataka kusema hivi ya kwamba my point ni ya kwamba kwa nini Mungu alisema hataondoa walimu? The result ni ya kwamba siku ya vita itakapofika lazima milima itawachilia mito. Because unajua tunaishi hii dunia katika vita vya kiroho ambayo inakuwa translated katika maisha ya kawaida. Na hata wakati huo mito bado itakuwa ikiproduce. Unajua wakati wa vita kuna shida kubwa. After the First World War, depression ikaingia. Even the Second World War, depression ikaingia, umasikini ukaingia. Sababu watu wakishapigana wanamaliza mali yao. Wakipigana hakuna watu walikuwa mashambani wanawalimia, sababu vijana walienda katika vita. Kwa hivyo baada ya vita unakuta kunaingia kwa umasikini mwingi sana sana. I'm trying to make you understand this scripture. Watu wengi wanatembea katika vita hivi vya hii dunia. Unajua tunaishi katika vita vyetu na shetani, na kila mara anajaribu kuharibu maisha yetu, anaharibu biashara, anaharibu. Lakini sasa Biblia inakuambia kwamba as long as you are under a good teacher, no matter the spiritual warfare you are going through, milima itakuwa ikiwachilia maji. Hautajua ukavu. Hallelujah. Biblia inasema in season or out of season. Wewe hautajua majira mazuri na majira mabaya. Biblia inasema kwamba mito itatiririka mpaka in the desert. Mahali hakuna uhai kutakuwa uhai. Wakati huo wa spiritual warfare ndio wetu wa kunawiri. That's why katika shule hii tunaanza kukufundisha mambo ya deliverance, tunakufunza mambo ya altars, bado ni part of deliverance. Alafu tutaenda na kufunza mambo ya spiritual warfare. Alafu nafunzwa new creation. New creation ndio hii ya kwamba you come to live on a new level of the desire of God. Unaanza kuishi maisha ya ukombozi mpya, new creation of your life. Unaanza kuishi katika maisha ambayo Mungu alidesire. Nataka kusema unfortunately, Wakristo wengi hawajui raha hii ya kuokoka. Wakristo wengi wanaishi katika vita usiku na mchana, maisha yao yote. Hawajui raha ya kuitana mbinguni, mbinguni inajibu. Hawajui raha ya kutembea kwenye moto na moto hauwezi kuwachoma. Hawajui raha ya kutembelea juu ya maji kama Simon Peter. Hawa ni watu wa kusink, hawa ni wa kumalizwa na moto, hawa ni wa kukufia jangwani. Sisi si wa kukufia jangwani. Wakristo wengi hawajui raha ya wokovu sababu hawajakaa chini ya walimu we anointed, wale ambao Mungu amewapewa neema ya kukomandi hii milima iweze kuanguka na mabonde yainuke, kukomandi milima iwachilie maji. Isaiah, Biblia inasema kwamba even the desert shall produce, desert shall produce. Wakristo wengi hawajaweza kukaa chini ya walimu ambao wana ability ya kiroho ya kucommand desert itoe maji. Wakati ambapo Waisraeli walikuwa wanatembea na Musa, desert ilitoa maji. Hallelujah. Mawe yalitoa maji sababu walikuwa na mwalimu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unaona Biblia ina sehemu kubwa ya walimu. Ndiposa unaona wandugu na wadada, naye shetani upigana na walimu. Kwa hivyo nataka kurudia yale nilisema ya kwamba wandugu na wadada, lazima ujue ya kwamba nyinyi mmepitia katika shule hii. Mungu amewafungulia ulimwengu wa kiroho. Mungu amewafungulia ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Kanisa la Kristo limepewa mwalimu kama mlango wa neema ya hekima ya Mungu. Bila mwalimu hauwezi kuwa na hekima ya Mungu, sababu hekima ya Mungu inapatikana katika neno lake.
Hekima ya Mungu inapatikana katika neno lake. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Biblia imeinsist mambo ya ualimu. Bwana asifiwe sana. Na leo nataka kutangaza nyinyi ambao mna graduate, Isaiah 30 kutoka mstari wa 20 is your portion. You shall not live in a dry land again. Tusimameni katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunaamini katika jina la Yesu ya kwamba maisha yako hayatapitia katika nchi ya upweke tena. In the name of Jesus. Inua tu mikono yako, maisha yako hayatapitia katika nchi ya upweke katika jina la Yesu. Hata wale wengine wamekuja katika mkutano wa leo, hata wewe katika jina la Yesu, nataka uombe Bwana akushikanishe katika ualimu. Na tunataka kualika katika shule hii ya uombezi katika jina la Yesu. Kama wewe ni muombezi, kama wewe ni pastor, kama wewe ni unafanya ministry yoyote, hii shule ndio ita change your life. Lift up your hand in Jesus name. I declare in the name of Jesus ya kwamba maisha yako haitakuwa the same again. Haitakuwa the same again. Kwa watu wote walio katika nyumba hii, shetani aliyejificha katika kutoelewa, kutojua na katika ujinga wa mawazo ya kiwanadamu, shetani aliyepofusha mawazo ya Wakristo, shetani aliye watoa Wakristo katika njia ya ukweli, leo katika jina la Yesu naharibu uongo wake. Shetani ambaye alipotosha kanisa na injili ya uongo na mafunzo ya uongo, naharibu njia zake katika jina la Yesu. Nisaidie kuinua mikono, unisaidie tuombe pamoja. Biblia inasema wawili ama watatu kile watakachokubaliana. Leo tunakubaliana shetani wa uongo wa kuharibu mafunzo katika kanisa la Yesu Kristo hatafanya kazi tena. Leo katika mafunzo haya tunamuexpose in the mighty name of Jesus. Nasema uongo wake na manipulation yake leo tunaiharibu, tunaipasua pasua in the mighty name of Jesus. Hatadanganya watu tena, hatadanganya watu tena, hatadanganya watu tena in the mighty name of Jesus. Katika kanisa la Yesu, katika kanisa la Yesu, katika kanisa la Yesu, katika kanisa la Yesu. Twasema neno la Bwana limulikie kanisa, limulikie kanisa, limulikie kanisa. Shaparaba shakarabo. Can you help me do spiritual warfare, spiritual warfare in the name of Jesus? Rapakarabo shalaba sekarabo repekarabiantolobo. Ingia katika ulimwengu wa kiroho, katika lugha, jiondoe, jinasue na uongo wa shetani, kataa njia za ule mwovu shetani. Raparaba shalamalama, raparaba shalamalama selemeleme, raparaba shelemeleme antalama selemeleme. Haleluya, haleluya. Tunapasua uongo wa shetani, tunaharibu uongo wa shetani, tunauharibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, tunainua walimu, tunainua walimu, walimu wa neno la ukweli. Tunainua walimu. Bwana, tuinulie walimu wa neno la ukweli, tuinulie walimu wa kiroho walio na ufunuo, walio na ufunuo, walio na ufunuo, walio na ufunuo, walio na ufunuo katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Raparaba shalamalama selebelebe. Raparaba shelemeleme antalaba selebelebe antolomo salamalama. Oh, tunainua kanisa la Yesu, kuwe na walimu katikati yetu. Biblia inasema nitawainulia walimu katikati yenu. Oh, Bwana inua, Bwana inua, Bwana inua walimu katikati yetu. Inua walimu, inua walimu.
Naomba ya kwamba graduate wasonge hatua mbele, wakuje pale niko. Naomba walimu wakuje tunapoimba wimbo Yesu msalaba wangu. Just step forward. Yesu msalaba wangu
Kwako ni nikuandame
ni kwa
Bwana, nitakufuata Bwana, hata wewe kwa dhambi zangu wengine acha Bwana.
Hallelujah.
Oh, nitakufuata hata wewe dhambi zangu
Tunainua mikono mbele yenu katika jina la Yesu. Very important moment. Mafunzo uliyopokea, nimeita walimu hawa na wengine wako nyuma yenu. Tunawawekelea mikono katika jina la Yesu kama njia ya affirmation na kama njia ya kuwa commission. Popote mtakapokuwa, mapepo yatawauliza nyinyi ni nani? Nani aliwafanya waombezi? Leo tunawatangazia kutoka katika madhabahu haya ya kimitume, tuna warelease tukiwakabidhi nguvu za kiroho. Kuwa commission ni kuwapea nguvu za kiroho za kutenda kazi. Leo tunawa commission na kuwa releasia part ya roho ambayo Mungu alitupea. Kama vile katika Numbers 11 Musa akaliambiwa, leta wazee, nitatoa roho yako niwapee. Neema ya Ukristo huwa passed from one person to another person, kutoka katika the apostle kwa mitume na mitume kwa wale wanawahudumia. Leo katika jina la Yesu tunawainulia mikono na kuwatangazia hiyo neema ya spiritual transfer in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunainulia mikono in the mighty name of Jesus. Under this anointing we are going to release upon your life that you shall never draw back. Dunia haitakushinda, mapepo hayatakushinda. In the name of Jesus, by this anointing you get an identification. Unapata alama ya kiroho, kila pepo ataiona. Unapata utukufu wa kiroho, kila pepo ataijua na kuitambua. In the name of Jesus. Ita Mtumishi Hudson kuwaombea na kunena baraka juu yenu, alafu Elizabeth atafuata.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunapo anoint wanakuwa consecrated, wanatengwa, wanaingia katika makusudi yako kamili, wanapanda level nyingine ambayo ulikuwa umewaandalia majira kama haya. Maisha yao imepona, jamii zao zimepona, kazi ya mikono yao imepona. Hakuna adui atakayeuliza hawa ni nani. Kwa mafuta tunayoenda kuwapaka Jehova, hawa ni zaidi ya washindi, hawatakufa kabla ya wakati, wanaenenda kutenda mapenzi yako ili kuinua utukufu wako na jina lako likaweza kusifiwa katika mataifa yote. Kwa hivyo natangaza divine favor, divine connection na divine provision juu ya maisha yao katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu zote, asante kwa wapendwa hawa, ni watoto wako. Wewe mwenyewe umewaita kwa majina yao, unawajua, umewapanda katika mahali pao. Tunasema ni asante Bwana, wanapomwagiwa mafuta na hata kuwekelewa mikono by the apostolic team, Lord, natangaza ya kwamba maisha yao yanabadilika leo Jehova, ya kwamba mapepo iliyouliza wana wa Skeva, Paulo twamjua na huyu Yesu twamjua, lakini nyinyi ni nani? Tunatangaza hiyo swali hawataiulizwa tena. Mungu wa mbinguni, tunaweka alama ya ushindi wa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu utakuwa juu yao. Wacha Bwana watembee wakiwa na mabawa kama ya yule tai mkubwa, ya kwamba Baba Mtakatifu hawatachoka, hawatazimia katika jina la Yesu Kristo. Watapiga mbio, wataokoa wakati, kwa sababu nazo siku zimejawa na uovu. Wawezeshe Bwana, wapatie clarity of purpose, wapatie clarity of mission, wapatie the path to walk in, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Naomba mawazo yao yakafunguliwa, akili zao ziwe timamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I come against every spirit of confusion in the mighty name of Jesus Christ, and I declare, my Father and my God, they shall be sober-minded. They shall be sober-minded, because my Father and my God, you have not given them a spirit of fear, but a spirit of power and of a sound mind. Bless them, Lord, and increase them, Jehovah. Expand them, Jehovah. Kwa hizo milima, kwa hizo vilima. Oh, ilikuwa ya vizuizi, lakini kumbe sasa itatoa maji, itatoa vijito ya maji. Wataenda kuona Bwana minara ikianguka na ushindi ukipatikana katika maisha yao. Bariki jamii zao, bariki huduma zao. Wacha wakuone kila siku katika ushindi wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba na kuamini. Amen.
Kila mtu kuinua mikono tunapoaminia mafuta katika jina la Yesu kwa upako wa leo, in the name of Jesus. Nasema maisha yako yawe mapya in the mighty name of Jesus. Wale wengine watusaidie kuzungumza kwa lugha, tupenye katika ulimwengu wa kiroho leo kwa upako huu. Tunasema maisha yako yawe transformed in the name of Jesus. Kwa upako huu in the name of Jesus. Na kutangazia maisha yako yawe transformed in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kwa upako huu wa leo tunakutangazia maisha mapya, tunakutenga, tunakutenga na kila madhabahu ya ule mwovu shetani in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name, njia zako za kiroho zifunguke kutoka leo in the mighty name of Jesus, zifunguke kutoka siku ya leo. Njia zako za kiroho zifunguke kutoka siku ya leo. Rapakaraba shalaba reperebe rapakarobo raparaba shantalaba sikerebe repekaraba shalaba repekaraba shantalaba selebe. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Shikarabaraba shantalaba sikerebe rapakarabu shalaba repereba shantalaba sikerebe rapalaba shantalaba selebe shikarabasha. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tuinua mikono leo katika jina la Yesu tunapoenda kuwa commission, kama vile Biblia inasema Paulo hakumwapisha Timotheo Lakini akamcommission, akampea affirmation. Na sisi pia ndivyo tunataka kufanya. Kama umeinua mikono yako leo, siku ya leo tarehe 18 mwezi wa Aprili 2025, mimi Apostle Jesse Karanja pamoja na Apostolic Council ya Mizpah House of Prayer, mbele ya Mungu na mbele ya congregation hii, na commission kila mmoja wenu kibinafsi na pia corporate, mnapotoka hapa raise madhabahu ya maombi na maombezi na kumwabudu Bwana popote utakapokuwa. Sema amen. Nataka commission toka siku ya leo uwe ukisimama kwenye mwanya, to stand in the gap in prayer and intercession for the body of Christ and the nation. Sema amen. If you mean it, inasema amen na moyo wako. I commission you to offer your life as a living sacrifice acceptable before God in your fasted lifestyle, so that you will not be condemned by those who oppose you. Sema amen. I commission you to guard the good deposit that has been entrusted to you by the help of the Holy Spirit through the anointing and the laying on of hands of the apostolic ministers and teachers. Sema amen. I commission you to do the work of the ministry, being strong in the grace that is in Christ Jesus, being fully convinced that God is able to guard you. Sema amen. I commission you to live a dedicated lifestyle of obedience to God and your apostolic leaders. Sema amen. I commission you to live a dedicated lifestyle of prayer and intercession. If you mean it, sema amen. I commission you to devote your time and your resources, that is your money, to serve God in this calling of intercessory ambassador. Sema amen. Tunawainulia mikono pamoja na mapasta wengine wote. Baba, katika jina la Yesu, kama vile hao wameji commit, na sisi tunawabariki na neema ya kimitume na kuwatangazia maisha yao ya kwamba wamekuwa viumbe vipya, wamekuwa new creation, wamekuwa part of the great family ya waombezi in the name of Jesus. Na wabariki na neema ya mbingu iliyofunguka, na wabariki na neema ya ujemadari, muwe washindi hata katikati ya maadui zenu katika jina la Yesu. Na wabariki na neema ya kufaulu katika kila sehemu ya maisha yenu katika jina la Yesu. Kile mtaguza na mikono yenu kimebarikiwa. Na wabariki na utajiri wa mali ya dunia hii, ili mtumikie Mungu si katika umasikini ama katika ufukara, lakini mtumikie katika utajiri na utele na utoshelevu wa mahitaji ya dunia hii, ili mtumikie Mungu kwa amani na kwa furaha katika jina la Yesu. Umasikini si portion yenu. Kukosa si portion yenu. Magonjwa si portion yako. Premature death si portion yako. Kilio na machozi si portion yako katika jina la Yesu. Mbingu ikufungukie, ukasikia kutoka juu mbinguni, masikio yako ya kiroho yakafunguka na macho yako yakafunguka katika jina la Yesu. Na wabariki kila mmoja wenu na baraka za mitume ya madhabahu haya. Popote utakapokuwa, Mungu awe akikumbuka ibada ya madhabahu haya. Popote utakapokuwa ukiwa katika shida, uitane mbinguni ukiwa na focus ya madhabahu na upako wa madhabahu haya, mbingu ikakusikia katika jina la Yesu. Popote utakapokuwa uitanishwe na madhabahu haya, neema ya madhabahu haya iwe juu yako katika jina la Yesu. Mungu akunyoshe mkono wa baraka. Mungu akunyoshe mkono wa kufaulu. Mungu akunyoshe mkono wa favor popote utakapokuwa. Watu wasikufanye madharau kwa sababu ya ujana wako ama jenda yako, lakini wakupokee kama mtumishi wa Mungu in the name of Jesus. Mungu akutangulie mbele, Akufungulie njia, akutangulie mbele, akuangushie milima, akutangulie mbele, akuinulie mabonde, akutangulie mbele na kuondolea magonjwa ya tauni. Mungu akawa na command malaika wanakuwekelea mikono ili ukigongwa usiumie, wakakulinda usiku na mchana, akakuandalia meza machoni pa watesi wako, ukawa mshindi katikati ya watesi wako, sababu Bwana amekunyoshea fimbo yako kutoka Zayuni, uwe mshindi katikati ya maadui zako. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Unapoinua mikono, tangaza Zaburi 23. Bwana ni mchungaji wangu. Jitangaze wewe mwenyewe mbele za Bwana. Sitapungukiwa kitu, unilaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami.
Hakika wema nazo fadhili zitanikuacha mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Gongo lako
Maneno.
E Bwana,
Kama mmesimama hapo, nataka kuwashirikisha katika meza la Bwana takatifu ambalo ni la kufunganisha mioyo yetu pamoja. Yesu akasema tuwe tukifanya hivi kila wakati tunapomkumbuka. Na Biblia inasema alipokuwa katika meza akachukua mkate, akaumega, akawaambia, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa sababu yenu. Leo natoa mkate huu kwa sababu ya ushirika, ili katika Yesu mmoja, katika mkombozi mmoja tuwe tumeunganishwa. Tushiriki katika mateso yake katika mwili na tushiriki katika ushindi wake katika mwili. Akafa katika mwili, akafufuka katika mwili, akapaa mbinguni katika mwili na katika roho, na sisi ni wa kuishi na yeye kiroho milele. Katika mkate huu tunashiriki katika kazi yake aliyotuachia. In Jesus name. Biblia inasema baada ya hapo akachukua kikombe, na baada ya kukibariki akawaambia, chukueni hiki ni kikombe, ni damu iliyotolewa kwa sababu yangu, ni kikombe cha agano. Na mimi natoa kikombe hiki kwa ninyi nyote mlio hapa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mnaposhiriki katika damu hii waletee ushindi. Mnaposhiriki katika damu hii iweze kuwatangulia mbele na kuwapea ushindi, iwaondolee magonjwa. Iwe ni identity ya damu iliyomwagika msalabani inayolia mambo makubwa kushinda ile ya Habili, katika jina la Yesu Kristo.
Mkombozi wetu. Naomba pastors waweze kuwapea mkate na kuwapea divai. Naomba pastors wetu wakuwe karibu. Kwa nini tunapeana meza la Bwana wakati kama huu? Ni kuunganisha mioyo yetu na kuunganisha imani yetu, sababu ni Yesu alituambia hivyo. Thank you Jesus.